Amekusudia kumkomboa mtu, huwa anasema, na akisema sisi tunafanyia kazi alichosema, na kazi hiyo lazima ifanikiwe. Tulitoka usiku hapa ka usiku usiku, ana alikuwa huko analishwa na nyama huko, mtaalamu wa kupika nyama nyeupe zenye malinda kama sketi. Mwana wa Joash hapa alikuwepo, alikuwa anasema kumbe haya mambo yanakuwaga hivi. Unaweza ukawa na mtu lakini uhalisia wake kabisa haupo, na atakuwa ni mtu wa matatizo matatizo. Those are signs, hizo ni dalili zinazoonyesha huyu mtu ni mtu aliyeibiwa, ni mfungwa, hayupo. Lakini Yesu anaweza kuwarudisha wafungwa wa Yuda. Kwa hiyo na wewe endelea kukazana kuwepo, utarudishiwa kila kilichotwaliwa kwako. Hata kama kuna utumishi shetani amekupa, utakombolewa, kwa sababu mbingu zina nguvu kuliko jehanamu. Yesu ana nguvu kuliko shetani. Yesu anaweza kuliko wachawi. Yesu anaweza kuliko majini. Kwanza tu nikitaja jina lake vikao vinaharibika. Utayari wako na ujue kwamba kumbe wafungwa wanarudishwa. Ujue hilo. Unaweza ukawa unafikiria ni ndoto, kumbe haupo, lakini sisi na Yesu tutakurudisha. Mimi nitakuwa nasema njoo na Yesu anakuleta. Anasema akalithibitisha neno kwa ishara. Mimi nimeanza kukomboa watu kitambo. Siku moja nilikuwa Uganda, sasa jioni nilikuwa natoka chuoni naenda kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji bila shaka nilishawaambia ushuhuda huu mzuri. Nilifika kwenye familia ya injinia mmoja, mke wake